Kukumbatia mbinu za kujitegemea na ujasiriamali ili kujipatia kipato badala ya kutilia mkazo kuajiriwa. Washiriki wa kongamano la kitaifa kuhusu ajira iliyoandaliwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Ajira kwa ushirikiano na Wizara ya Leba, hata hivyo, walitaka serikali kushirikiana na sekta ya binafsi ili kubuni nafasi zaidi ya ajira. Vijana hao walisema nafasi za ajira zinapopatikana humo nchini ni chache mno ikilinganishwa na vijana wanaohitimu kutoka vyuo vikuu kila mwaka. Shirikisho la vyama vya mashirika ya kibinafsi ya ajira linawatahadharisha vijana wanaotafuta ajira ughaibuni kuwa waangalifu dhidi ya watapeli. Kongamano hilo liliwavutia vijana zaidi ya 400 kutoka kote nchini kwa mjadala kuhusu mbinu za kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira humo nchini.
These are good jobs for them. We want decent jobs for them, jobs that pay minimum wage. And so can employers also meet us halfway and join us in such interventions, when you are bringing such multitudes together to speak on these solutions? Because I believe that we do not have all the solutions, but we can come together and work together to make them happen.
This employment summit again has taught us that at some point we sit on tables to decide for young people what they have to do. And I believe that we need to engage them before seeking their solutions. So we are encouraged to be doing this annually as an annual summit, just to get us into the next steps of curbing these unemployment issues.
Our clarion call is one. We just need to recognize the domestic work sector. And it is our clarion call for the government that the spirit they held from the International Labour Day, it is still intact towards ratification of the Convention 18 and 190 that will make this sector to be more opportunistic for the young people of the nation.
Most of the findings, the global